Oya mzee, ushajiandaa kwanza mzee?
Kujiandaa kufanya nini?
Aka, huyu jamaa kumbe bado ashajitayarisha kwanza. Wewe ushajitayarisha?
Kufanya nini?
Ushatafuta vega?
Vega nini? Vega nini mimi nimezaliwa na nguvu zangu.
Au vipi? Sasa kwa hiyo uko vizuri?
Kila kitu.
Mzee, hutumii vega pia? Bangi?
Situmii.
Hutumii bangi pia?
Mimi napenda mke wangu, tusibangi za nini?
Sio hoja kazingua mwanangu, sije kuona unaingia ndani napeleka hospitali.
Hamna.
Taratibu, ushaambiwa kama taratibu ingie.
Mafunzo yote nishapewa.
Sio kamtafutia vega mzee.
Hamna, siwezi.
Kwa sisi tunaingia ndani kwa bimaza nini?
Inshallah yuko ndani.
Okay, poa. Bwana harusi sasa hivi upumzike kwanza. Bwana harusi, oya vipi nyewe? Na nyinyi hamko harusini nyewe? Odi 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 odi. Wewe mzee. Odi. Asalamu alaykum. Mama yake bwana harusi ndio huyo?
Bwana harusi
Mama yake bwana harusi kajificha yule pale. Wewe ba, asalamu alaykum. Mzee, kuna maswali kwa mama yake bwana harusi ha? Bwana mkubwa, maswali hayo na wewe kwa mama yake bwana harusi. Uko hapo? Ajificha. Haya tayari.
Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio mama yake Faridi.
Naam.
Ndiye. Katulia kwanza huyo.
Huyu Faridi huyu mama yake.
Faridi huyo.
Faridi katulia, alhamdulillah. Huyo wivu unamla wewe. Huyo ana wivu.
Huyu bibi sio?
Bibi yake wewe. Wivu unamsumbua.
Ndio.
Naam.
Haya, kwa hiyo mambo mangapi ambayo labda leo Faridi ameshafahamishwa labda kwa sababu ndoa si ile mama?
Mambo mengi tunafahamishwa.
Kwa yote amekaa.
Sijajua kama yamekaa yule kijana au vipi. Lakini toka jana mpaka saa 9 za usiku mimi namfahamisha. Maana sijalala. Sasa uko kukaa. Lakini nahisi kama yamekaa, maana toka asubuhi leo kidogo namuona yuko vizuri. Kwa hiyo itakuwa yamekaa.
Haya, sasa masuala ya nywele vile kufuga fuga zile nywele rasta nini? Vipi kakata umemuona au bado?
Mkewe anasema kashakata.
Kashakata. Marafiki umemfahamisha marafiki gani wa kuishi nao?
Kwa sababu unajua dini inasema vipi? Ukitaka kujua huyu ni mtu wa aina gani, mtizame marafiki zake. Ukimtizama marafiki zake tu utajua huyu mtu wa aina gani. Kwa hiyo Faridi marafiki zake ni watu wazuri. Kwa hiyo na yeye ni mtoto mzuri. Kwa sababu marafiki zake ni wazuri.
Ndio sasa.
Lakini ingekuwa marafiki zake ni wabaya, hata kama yeye ingekuwa mzuri basi ingekuwa na wasiwasi naye.
Ndio.
Kwa sababu dini ishasema ukitaka kumjua mtu mtoto wa aina gani, uangalie marafiki zake. Kwa hiyo ana marafiki mazuri tu alhamdulillah.
Aya, mama harusi umejipangaje ndio harusi ya mwanao?
Kivipi?
Labda pambe nini?
Harusi pambe kwa uwezo wa Mungu. Harusi? Harusi pambe.
Harusi pambe.
Alhamdulillah. Harusi pambe.
Maholi mangapi ambayo tumeyakesha?
Matatu.
Maholi matatu. Kwa tukitoka holi hili tunaingia holi hili.
Tushatoka moja.
Moja tushamaliza.
Juzi.
Imebakia maholi mawili.
Mawili. Leo la pili, Jumapili inshallah tunamaliza la tatu.
La tatu. Vipi? Aya, sisi tupo hapa tunasubiri karamu.
Ipo.
Na tumeambiwa kwamba kuna biriani hapa leo.
Kweli.
Kwa biriani itaruka kweli.
Biriani lipo, tumepikisha 1,920,000.
1,920,000.
Na 20,000.
Biriani hilo.
Kwa uwezo wa Allah alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nguvu tukaweza kupikisha ile karamu. Kwa sababu bila ya yeye tusingefanya chochote.
Ndiyo.
Na mpaka sasa hivi yeye ndo tunayemtegemea kumaliza hichi kilichobaki. Kwa hiyo alhamdulillah karamu ipo. Tumuombe Allah tujalie ije tule kwa salama na amani. Kwa sababu kwa Mungu hakuna kubwa tunaweza tushaeka biriani. Mwenyezi Mungu akafanya yake. Kwa hiyo tumuombe Allah atujalie kheri, tule biriani yetu. Ikifika saa 9:30 twende zetu tukaoe bububu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Karibu. Sasa dada harusi ndio huyo?
Huyo dada.
Huyo ndio dada harusi. Ha, kamata basi. Ndugu yake harusi huyo. Jina lako nani?
Naitwa Hairun.
Hairun. Haya, sasa ndo wale mawifi hawa wanakuwa na vituko hawa.
Wifi zake huyo kijana.
Mawifi mnakuwa na vituko kwa kweli.
Hamna bwana.
Au umejipangaje sasa kwa wifi yako?
Nimejipanga vizuri.
Kwa inavyotaka na naye unataka hivyo hivyo. Kama mbwai na mbwai.
Hamna, wifi yetu hana shida. Kwa tulivyomuona mpaka sasa hivi hana shida. Na Mungu atamjalia kheri inshallah.
Haya, cameraman wangu ana swali na wewe.
Haya, sisi hatuna, mimi sina maswali mengi. Swali langu ni unamuonaje kaka harusi?
Kaka harusi pambe.
Mpe ushauri mmoja bwana harusi kutoka ndani ya moyo wako, unampa ushauri gani?
Ushauri ninaompa ni kwanza, la mwanzo awe na subra, amvumilie mkewe. La pili yeye ndio mwanamume, kwa hiyo anatakiwa pia ajue jinsi ya kukaa na mkewe, kwa sababu mwanamke anataka afanywe mambo mengi mazuri, ushafahamu?
Yani ya kuishi ya kukaa na mkewe. Sawa sawa.
Ndio hivyo, kiufupi na subra awe nayo tu.
Haya, tunatafuta wale mashangazi pambe pambe wale
Haya. Mama harusi hajampa nasaha mwanawe.
Hajampa nasaha mama mwanawe.
Mama harusi umpe nasaha naye mwanawe.
Kamata sinkapila.
Haya. Mama harusi inaonyesha chai hajapata huyu chai.
Mbona nishakunywa chai?
Ushakunywa?
Unajua mama harusi amekaa kama na wasiwasi hivi, yani akili yake bado haijatulia, sijui ni furaha.
Hamna, milioni moja 1,900,000.
Unajua sina wasiwasi, lakini majonzi nitakuwa nayo kwa sababu mimi nilitegemea hii harusi niifanye nikiwa na mume wangu. Yaani Faridi awe na baba yake. Yaani hicho ndo ndicho kitegemea. Kwa hiyo nafanya harusi babake hayupo duniani tayari. Kwa hiyo majonzi nayo makubwa, si madogo. Nina majonzi makubwa sana. Tena makubwa tena hayanishi. Hapa ukiniona mimi namwaga chozi basi ujue nina majonzi na kila ninalofanya nalihisi halijakaa sawa. Kwa sababu hili ningekuwa niko sawa, ingekuwa babake Faridi yupo. Lakini babake Faridi hayupo tayari, ashatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo mimi ndo babake Faridi, mimi ndo mama yake. Kwa hiyo majonzi nayo makubwa tu.
Babake Faridi anakuona na yuko na bado uko naye. Uko naye babake.
Allahumma ighfir lahu waskanhu fil janna.
Allahumma arhamhu waskanhu fil janna. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Mwenyezi Mungu aje akukutanishe naye peponi ahera ulipo.
Amina inshallah.
Mwenyezi Mungu anakusubiri babake Faridi. Bado huko peke yako. Sisi wanao tupo pamoja na wewe, wanao wao wako pamoja na wewe, na Faridi naye vile vile pia yuko pamoja na wewe. Usijisikie kwamba uko peke yako, sisi sote tuko pamoja na wewe. Na ndio maana tumekuja katika harusi yako, tumehudhuria hapa. Sawa. Usijisikie uko peke yako. Sawa. Usiseme maneno kama hayo. Baba yake yupo na anakusikiliza.
Unauliza kiswali kimoja mpaka tutakuwa mtu maswali.
Sawa. Baba yake yupo anakusikiliza. Haya, vipi?
Kwa kweli tunazidi kuomba dua na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kila hatua tunayopita na katika kila changamoto ambazo tunazipita Mwenyezi Mungu atuepushe nazo ili tuweze kuliweza hili na mengine yote tuyamalize kwa salama inshallah.
Amen. Ndio.
Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na awasamehe wote waliotangulia.
Haya, basi mama, sisi tupo hivi kwanza. Islam alipiga hapo. Haya, huku ndani tunakwenda
Si dada harusi.
Odi. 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 Hapa jamani, hapa kuna vijora hapa unajua.
Jibadilisheni jamani kama hamuna.
Hapa kuna vijora. Huyu unamwona wewe?
Mimi ndio mama shughuli.
Huyu mama shughuli tunamwekea maiki hapa.
Mwingine kopi. Anavyotaka ninataka.
Wewe si
Sema hadi.
wewe huyu hana wivu huyu, wasiuelewi. Mama shughuli gani?
Sema.
Mbona hivi wewe? Mambo vipi?
Na nimesahau hapa kama kuna mama zangu jamani.
Mambo vipi kwanza?
Poa.
Fresh.
Freshi.
Kwa hiyo leo umejipangaje mzee?
Mimi leo nimejipanga kama unavyoniona.
Subiri maiki kidogo.
Yupo?
Halafu mtanitoaje kichwa wazi? Munirushe kwenye YouTube.
Kwa hiyo
Mamina na bado.
Kwa hiyo leo umejipangaje kwanza?
Leo nimejipanga dada wa harusi kama mnavyoniona. Nipo tayari kwa kila kitu, naisubiri saa 9 nitoke.
Umesubiri saa 9 hapo.
Saa 9 naisubiri hapa.
Sasa subiri kwanza. Huyu mke wa Faridi. Atakayembeba ni nani ndio wewe?
Ndio mie.
Wewe ndio utakayemtia mgongo. Sio kumtupa?
Ah, siwezi kumtupa, niko jadidi, niko madhubuti.
Subiri kwanza, huyu mkewe kwanza si mzito lakini si
mrefu yeye kuliko mie.
Sasa wewe utawezaje kubeba mbuyu sasa?
Sasa wewe tulia uone mambo.
Baba leo tusikae mbali maana tuangalie keri inavyobeba fuso.
Mimi nipo. Mimi nipo.
Kama mtaniona ikitokea hiyo bea.
Keri inabeba fuso. Sasa nataka tuangalie keri inavyobeba fuso leo.
Kama nitaonekana.
Kwa nini? Mbona utakuja harusini?
Harusini lazima nihudhurie.
Sasa utaonekana vipi sasa?
Unajua tafrani tafrani zile za beni.
Unapenda sana kucheza beni?
Napenda sana.
Au vipi?
Napenda.
Sasa unamwambia nini Faridi leo?
Mimi namuombea kila la kheri. Mwenyezi Mungu ampe baraka zote katika ndoa yake. Amdumishe katika ndoa yake, ampe wepesi mwanzo mwisho insha Allah.
Amin, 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 amin.
Au vipi?
Ya Rabbal alamin.
Kwa mfano akipata pesa nyingi Faridi vipi naye kugaia?
Tugawane. Nahojiwa.
Na huyu dada yake harusi eh?
Ndiye.
Dada yake harusi.
Ana maneno mabaya huyo.
Nani huyo?
Dada yake harusi
Huyo dada yake. Ndio tunayapenda sisi. Shika. Shika. Leo wifi yako ndo leo wifi ndo anakuja leo.
Wewe jiachie, jiachie tu.
Ndo anakuja vipi?
Wala usiwe na wasiwasi.
Wifi yangu aje tu, mimi sina shida. Yaani mie mzungu tena nampenda sana.
Unampenda? Mara ngapi mlikuwa mnazungumza na wifi yako?
Yaani tunapanga kila kitu alhamdulillah mpaka sasa hivi. Nashukuru tunapanga yani kila kitu, kila hatua tuko pamoja.
Kwa mnajuana zamani?
Nimemjua kwa kuonyeshwa. Nimemjua kwa kuonyeshwa, alikuwa simjui.
Ulikuwa humjui? Mara ngapi mmeona na wifi yako?
Mara tele hata sizijui. Yaani mara nyingi nyingi sana.
Unamwambia nini wifi yako atakapokuja?
Akaribu, awe na ustahamilivu, avumilie, ndo maisha.
Kwa ndugu yako mkorofi.
Kwenye ndoa kuna mengi, kuna uvumilivu. Kwenye ndoa kuna kila kitu, kwenye ndoa kunatakiwa subra. Kama huna subra kidogo inakuwa mtihani.
Umemtayarisha nini leo wifi yako atakapokuja? Maana sisi tunaingia jikoni unajua.
Kila kitu pambe tu.
Tunapenda kula kula si.
Sisi tunapenda kula. Mbona hasa hata maandazi hajapata maandazi?
Kila kitu pambe pambe, utakuwa umechelewa kuja kunywa chai.
Faridi unamwambia nini leo?
Yaani namuombea kila la kheri na Mungu afanyie wepesi katika kila jambo lake. Mwenyezi Mungu amjalie awe ndo mwanzo wa mafanikio yake ya kila kitu.
Ipige simu yangu kwanza.
Simu nimekupa ile pale ipige. Uwe ndo mwanzo wa mafanikio yake na kufunguka riziki zake inshallah.
Haya, amina rabbil alamin.
Hii anaandikwa nini?
Tunaenda wapi?
Hapa tunamtafuta kaka harusi, hatujamuona muda
Kaka harusi
Kaka harusi mtamuona kweli?
mrefu kweli kweli.
Dada harusi huyo hapa.
Huyu tayari.
Huyo tayari, huyo tayari.
Tunamtafuta kaka harusi.
Kaka harusi Islam. Hapa watu wanafua hapa. Hapa tusije au tuje? Tupite tu au? Huku tunaenda wapi sasa?
Huku tunamtafuta kaka harusi.
Kaka harusi Islam huyu sijui yuko sehemu gani? Islam sijui yuko sehemu gani?